Na mtazamaji wa KSTV, hii ni sikukuu ya kwanza tu ambayo imefanyika hapa eneo la tukio, ambapo kila tarehe 28 mwezi wa 7 kutakuwa na sikukuu kama hii katika matawi yote Tanzania. Na hapa makao makuu tumefanikiwa kurusha habari moja kwa moja kupitia KSTV ili utazame yanayojiri. Mikoa mingine yote inafanyika hivi vitu, tutaweza kuletea siku nyingine mikoa mingine. Lakini leo, siku ya leo tumetembelewa na mtumishi wa Mungu anayeitwa Mchungaji Mwamuzi. Atajitambulisha vizuri zaidi, nafikiri unamfahamu zaidi. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina, hongera kwa ujio wako siku ya leo na timu yako.
Nashukuru Mungu ni mwema.
Ndio, hebu jitambulishe sasa kwa mtazamaji anayekutazama kufahamu vizuri, pengine anasema ni yule yule au nimemfananisha.
Mimi naitwa Mchungaji Mwamuzi na ninatumika kanisa la RGC, niko Mabibo Hostel hapa Ubungo, na nimefurahishwa kufika hapa Sinai Mission International kuhudhuria ibada ya kina mama. Tumefurahi, tumejifunza mambo mengi kwenye ibada ya Jumapili ya leo.
Amen. Pengine tumeona sasa umeongozana na mke wako, umeongozana na timu kiujumla.
Ndio.
Kuna siri gani? Kuna watu wanajiuliza mbona mara nyingi sana huwa mchungaji Mwamuzi tunaona akialikwa Sinai anaenda na timu yake, anaenda bila kukosa. Kuna siri gani baina yako wewe na Askofu Kalinga?
Kanisa la Sinai sisi ni familia. Kanisa la Sinai na huduma ya uumbaji RGC ni familia. Ni ndugu, ni familia. Kwa hivyo tunapenda sana kushiriki matukio kwa kushirikiana. Kwa sababu idara ya kina mama na idara ya kina mama ya Sinai na idara ya kina mama ya kituo cha uumbaji ni marafiki pia. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima niambatane nao. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ninampenda Askofu Kalinga kwa sababu ni mtu mwema, anapenda kushirikiana na watu wa aina zote. Nimefurahishwa. Lakini zaidi ya hapo ni ndugu.
Amen.
Ni ndugu.
Wow.
Na kwa sababu ni ndugu, Mungu anapotuita kama familia ni jambo zuri sana kumwona ndugu yako anapambana, anatumikia Mungu. Hiyo ni kitu kizuri sana.
Amen.
Na ndio maana niko hapa.
Amina. Ubarikiwe sana mtazamaji wa KSTV, kama ulivyosikia, mchungaji Mwamuzi pamoja na Askofu Kalinga ni ndugu, na undugu wao sio kimwili tu, hata kiroho Wameamua kuungana na kuhakikisha injili ya Yesu Kristo inasonga mbele kwa nguvu zaidi.
Hata kiroho pia. Yes.
Umehudhuria siku ya leo hapa katika sherehe ya wamama kwa mara ya kwanza Sinai.
Yes.
Nini ambacho umejifunza?
Nimejifunza ubunifu. Idara ya kina mama ametufundisha ubunifu mkubwa sana. Idara nyingi zipo ni kweli, lakini unakuta hazina miradi. Lakini nimekuta idara ya kina mama hapa Sinai ni watu wabunifu, wanatengeneza miradi, wanatengeneza kazi za mikono wao wenyewe. Kitu ambacho ni kizuri sana kwa kina mama. Tumeona vitu tumeviona vitu kwenye maonyesho hapa. Mashuka mazuri, kapeti nzuri, mikeka mizuri na vitu kadha wa kadha ambavyo wamevitengeneza kwa mikono yao. Hicho kitu kimenifurahisha sana na nimejifunza sana. Mimi nawapongeza idara kina mama hapa Sinai kwa ubunifu. Hiyo ni kitu kizuri sana. Na hata idara zingine ni muhimu zijifunze kuwa na ubunifu wa kutengeneza vitu vya kwetu, vituingizie kipato kwa ajili ya kuendesha kazi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Asante sana mchungaji kwa kujifunza kitu kama hicho. Naamini pia kitakuwa ni kielelezo kikubwa kwengine, hata utakapoalikwa kwenda kufundisha, utaweza kufundisha semina mbalimbali, pia kutakuwa na kielelezo ambacho Mungu ameweza kukuonyesha eneo hili. Mtazamaji anayekutazama sasa ni hitimisho, anatamani kusikia neno la uzima kidogo kwa dakika chache tu. Hebu zungumza naye kwa habari ya ufalme wa Mungu.
Kitu ambacho nataka kusema kwa Watanzania wanaonitazama sasa, haijalishi ni unaabudu Mungu ama huabudu Mungu, lakini kusisitize mambo yamebadilika sasa. Ni muhimu sana kumtafuta Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa sababu karne hii sasa hivi bila Mungu huwezi toboa, huwezi enda mahali. Kwa hivyo ni wasii wa Tanzania wenzangu na watu wengine wote wanaotazama nchi mbalimbali, ni muhimu kurejea kwa Mungu na kumwabudu Mungu. Amen.
Amina. Asante sana, Mungu akubariki na asante kwa muda wako.
Asante sana.
Amen.